Naipata sasa ni habari kutoka hapa. Mtangazaji wako anaitwa Zunde Zindeki Melika Kaunga na yeye nikiwa na mwenzangu.
Hili Kiswadu kutoka Kuswaduni, na sasa tunakwenda kuanza taarifa yetu ya habari ya jana. Jana kulikuwa kuna event kubwa iliyofanyika pale Masaki na ilikuwa ni uzinduzi wa mwanahabari na Kalamu Award ambayo alihudhuria Mheshimiwa Rais, lakini tuliona wachekeshaji kadhaa kadhaa wakiwa wanatoa mambo yao na kuonyesha vipaji vyao, lakini
Jambo la kushangaza kabisa ni pale msanii wa comedian alipotaka kwenda kutoa namba yake kwa mama, ndipo tatizo lilipoanzia. Mwanahabari anatupeleka moja kwa moja,
ndipo ulipotoka mkono kutokea mashariki na magharibi kwa wakati mmoja na ulifanya pupa.
ikawa likika, yani hatujui kilichoendelea ni nini, kwa sababu baada ya hapo kunaona kama kuna kauli zilikatika kwa mchekeshaji yule, sijui una lipi la kuongea.
La kuongea sina, tuende habari nyingine iliyotokea hapo Kiboloni, Moshi Kiboloni. Kuna mafuriko makubwa yaliyokuwa yamevunja na yameleta maafa.
Mafuriko hayo yamesomba kuku takribani 556, lakini vile vile waliopatikana kwenye mafuriko hayo ni mbwa koko ambao wanazurura katika mitaa ambao hawana mtu yoyote. Imagine wao ndio wamekuja kupona.
Komrazi.
Naam.
Komrazi. Mwanahabari endelea.
Samahani sana kwa sababu na habari mwenzangu ana bandama kubwa kwa kucheka rahisi.
Na nimeletewa habari ya mwisho. Tupende kumpongeza kabisa watu wote waliopata awadi kwenye tuzo za jana za Kalamu Award na waandishi wa habari. Tuwapongeze sana wakina Millard Ayo na watu wengine ambao mmepokea tuzo hizi, na tunashukuru sana serikali na Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kurecognize vipaji vyetu hapa Tanzania.
Tunakwenda kuhitimisha habari yetu. Mama, tunaomba namba yako.